Madoido mbalimbali ya mapishi, jinsi gani yanaweza kuathiri afya yako na afya ya familia yako. Leo ni siku ya mwanamke duniani. Ninaachia video hii nikiwa na lenga naenda kumbadilisha mwanamke ambaye ndo anayelinda afya ya familia. Unajua ni kwa nini wanaume wengi wanapooa wanashtukia tu kitambi kinakuja, kisukari kinakuja, presha inakuja, magonjwa ya upungufu wa nguvu za kiume yanakuja? Ni kwa sababu gani? Mwanaume anapooa tu akili yake inahama kwenye kufikiria nini ambacho anatakiwa kula, anamwachia mwanamke. Kibaya zaidi, wewe unayeachiwa haujui A wala Z. Kwa hiyo usishangae ya kwamba utajiuguza wewe, utamuuguza mumeo na utauguza familia yako. Cha kushangaza, unapokuwa supermarket unasukuma lile troli la kununulia vyakula, lile troli linakuwa linafanana na muonekano wako. Hivi ushai kuona kwamba mtu alivyobeba mle kwenye troli, amebeba tambi, amebeba mchele, amebeba soda, amebeba juisi, ana uzito mkubwa yeye, watoto wote wana vitambi, baba ana kitambi, anachokisukuma na chenyewe kinaenda kumuongezea kitambi. Kote huko ni kukosa elimu. Nilipokuwa naanzisha sayansi ya mapishi, nilikuwa nalenga nini? Nilikuwa nalenga nikufundishe wewe sayansi ya vyakula, ili unapoenda kununua vyakula sokoni au supermarket ujue kama vyakula hivyo vinaendana na wewe. Nilipokuwa naanzisha sayansi ya mapishi, nilikuwa nakusudia nikufundishe jinsi ya kuviandaa vile vyakula ulivyovinunua huko supermarket au sokoni, au ulivyoenda kuvichuma shambani, au ulivyoenda kuvipata kule shambani kwako. Unaweza ukawa umenunua samaki, umenunua mboga za majani, umenunua kuku, ukaja ukakosea jinsi ya kumwandaa huyo kuku, ukatengeneza chakula ambacho kinadhuru familia yako. Kwa kuna umuhimu wa kujifunza maandalizi sahihi ya chakula ambacho umekinunua. Jambo jingine kwenye sayansi ya mapishi, nilidhamiria mwanamke aweze kujifunza jinsi ya kuunda sahani kiusahihi. Video yangu iliyopita ilikuwa inaeleza makosa ambayo watu wengi wanafanya katika kuunda sahani. Mwisho nilitaka kumwelekeza mwanamke jinsi ya kula kile chakula alichokipika na kukileta mezani. Sio tu kula kula ovyo, jinsi ya kukitumia kile chakula ulichokipika. Sasa leo nitajikita zaidi kujadili juu ya madoido ya upishi, jinsi gani yanaathiri afya ya familia yako. Madoido ya upishi, jinsi gani yanaathiri familia yako. Kwa nini baba ni mnene, mama ni mnene, watoto ni vitambi, kila mtu nyumbani anaumwa chakali. Unajua kuumwa si lazima ukalazwa hospitalini, na watu wengi wanaotumia pesa nyingi kujitibu matatizo madogo madogo yanayosumbua mwilini sio wale waliolazwa mahospitalini, ni wale ambao wako nje ya hospitali, ni wale ambao tunawaona ni wazima wanatembea barabarani, kumbe wanaumwa balaa. Hii ni kwa sababu ya machaguo ya vyakula. Hii ni kwa sababu makosa katika maandalizi ya chakula. Hii ni kwa sababu ya makosa jinsi ya kuunda chakula na jinsi ya kukitumia chakula ambacho umekipeleka mezani. Sasa kosa la kwanza la muhimu kabisa ambalo leo siku ya mwanamke duniani nisipolitamka, Mwenyezi Mungu ipo siku atakuja kunihukumu katika hili. Epuka kukaanga chakula kwenye mafuta ambayo ni dhaifu kwenye moto. Tuna aina kuu tatu za mafuta ya kupikia. Tuna mafuta ambayo yanaitwa saturated fat. Haya ni mafuta asili ya mgando. Tuna mafuta ya pili yanaitwa monounsaturated fat. Haya ni mafuta kama ya ufuta, mafuta ya flaxseed, mafuta ya almond. Haya ni mafuta ambayo tunaita monounsaturated fat. Halafu tuna mafuta ambayo yanaitwa polyunsaturated fats. Haya ni mafuta kama alizeti, pamba, soya, mahindi.
Ni mafuta ya mbegu. Kwa hiyo tuna mafuta aina kuu tatu. Kuna mafuta ambayo ni mgando asili, kuna mafuta ambayo yanahimili moto joto kwa wastani, na kuna mafuta ambayo ni dhaifu kabisa kwenye joto. Kwa hiyo tuna mafuta aina kuu tatu. Kwa hiyo kwa wepesi kabisa nataka nikwambie hivi. Tuna mafuta yasiyoganda, alafu tuna mafuta yanayoganda. Kuna mafuta asili yanayoganda na kuna mafuta asili yasiyoganda. Halafu hapa katikati tena tuna mafuta. Kwa hiyo mafuta asili yasiyoganda hata katika joto dogo, yani yenyewe hayawezi kuganda hata katika degree centigrade 5. Ni mafuta gani? Ni mafuta ya mbegu. Mafuta ambayo yanaweza kuganda kwa joto ambalo ni chini ya room temperature ni mafuta kama samli ya ng'ombe, siagi ya ng'ombe, mafuta yanayotokana na nyama, mafuta ambayo yanatokana na nazi, mafuta yanayotokana na mawese. Haya ni mafuta ambayo asili yake yanastahimili joto, ndio maana yanaganda. Sasa mafuta mazuri ambayo hayatengenezi sumu nyingi unapoyatokotesha kwenye moto ni yale ambayo thermostability yake ni kubwa. Kuna tafiti moja ilifanyika kwa kuchukua mafuta aina mbali, sampuli za mafuta kutoka katika majumba ya watu, katika fast food restaurant na katika viwanda vikubwa. Tafiti hiyo ilikuja kuonyesha kwamba mafuta ya nyumbani yalikuwa na sumu kidogo ukilinganisha na mafuta ya kwenye vibanda hivi vya chipsi, na mafuta yale yaliyokuwa yanakaangia mandazi kwenye viwanda vikubwa yalikuwa na sumu nyingi zaidi. Hii inatokana na nini? Inatokana na ile tabia ya kuyarudia yale mafuta ambayo tayari yametokotesha chakula. Kwa hiyo kukaanga chakula chochote katika mafuta mengi ni hatari kiafya, na kibaya zaidi uyarudie yale mafuta ni hatari. Uhatari wake unakuja wapi? Mafuta yoyote yasiyostahimili moto mkali, mfano mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, mafuta ya soya, mafuta ya mahindi, mafuta haya yanaathirika kwa wepesi pale unapoyaweka kwenye moto mkali. Hii tunasema lipid peroxidation, yanaathirika haraka na kutengeneza sumu zinazoathiri mwili, tunaziita free radicals. Sasa radikali huru zinazotokana na mafuta yanayotokota zinakuwa sehemu ya chakula kile unachokula. Mwili wa binadamu huwa una viondoa sumu tunaviita antioxidant. Vipo viondoa sumu asili na vipo viondoa sumu ambavyo tunavipata kutoka kwenye vyakula, mfano vitamin D, vitamin E, vitamin A, hizo vitamin C, hizo ni natural antioxidant. Sasa kumbuka kwamba vyanzo vya sumu ni vingi. Kuna hewa tunaovuta, kuna sumu tu hizi za kawaida tunazozipata kwenye vyakula hivi tunavyokula, lakini hizi free radicals tunazozipata kwenye vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ambayo ni dhaifu zinaulemea mwili, kwa hiyo zile antioxidant zinakuwa overconsumed. Kwa hiyo hizi antioxidant zikishakuwa overconsumed, zikishatumika zote, uwezo wa mwili kujipoza pale unapojeruhika na hizi sumu unakuwa ni mdogo. Ndio maana watu wengi sana leo hii wanasumbuka na magonjwa tunaita inflammatory diseases. Kama yapi? Kwa mfano magonjwa ya mifupa, kukauka maji kwenye joint, magonjwa ya baridi yabisi, rheumatism, magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya pumu ya ngozi, magonjwa ya pumu ya kifua, magonjwa hayo yote, magonjwa ya kipanda uso, hata matatizo mengi ya ugumba. Chronic inflammation inaweza ikasababisha ovaries zisiweze kukomaza mayai. Chronic inflammation inaweza kusababisha ukawa unapata miscarriage mara kwa mara. Chronic inflammation inaweza ikapunguza ovarian reserve. Unaona sasa, kumbe vyakula vingi vya kukaanga kwenye mafuta mengi vinaathiri sana afya ya familia. Mwanaume ambaye mwili wake uko kwenye mzio sugu unaotokana na mwili kulemewa kwenye sumu nyingi za vyakula vya kukaanga, unaweza ukampima homoni zake za uzazi ukazikuta ziko vizuri kabisa, lakini mwili wake uko kwenye mzio sugu. Ukipima Levels of chronic inflammation au markers of chronic inflammation unazikuta ziko juu. Hii inaashiria kwamba mwanaume yule akipiga bao moja tu pap, anachoka kama vile amefanyishwa kazi ngumu. Anaanza kusema oh, kazi nyingi, kazi nyingi. Wala sio kazi nyingi, ni kiwiliwili kinaumwa, kimeelemewa sumu. Wewe akitoka kazini nini unampikia? Ni chipsi, ni kuku wa kukaanga. Baba anapokuwa kazini nini anakula? Anakula kuku wa kukaanga na chipsi. Baba anapokuwa kazini anakula nini? Anakula chipsi na soda. Kwa hivyo ndivyo vinavyomuathiri mwilini. Matokeo yake mnaanza ugomvi wa kifamilia. Matokeo yake kila siku hamuishi mahudhurio hospitalini, magonjwa yasiyogundulika. Haya yote ni vyakula vya kukaanga. Kwa hiyo leo niko hapa kukuambia acha madoido ya kukaanga chakula katika mafuta mengi. Tunashauri ya kwamba pendelea kula vyakula ambavyo vimechemshwa, yani supu. Pendelea kula vyakula vilivyochomwa kama uko nje na nyumbani kwako. Lakini kama uko nyumbani kwako, jitahidi sana upike kwa kutumia mafuta ya kitoweo chenyewe. Yaani kama kuku ana mafuta, pika na mafuta ya kuku. Kama nyama ina mafuta, pika na mafuta ya nyama. Hivyo ndo sahihi na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuishi. Inapotokea unahitaji mafuta mengine kuongeza kwenye chakula, utambue ya kwamba hujui kuchagua kitoweo kizuri ambacho kina mafuta yake asili. Lakini unaweza pia kutumia mafuta mengine, si kwa kukaanga, kwa kuloweka chakula. Tunashauri shallow frying, yani unakaanga upande kwa upande. Kama unahitaji kujifunza zaidi elimu hii ninayoitoa, kitabu hiki kimewasaidia watu wengi sana. Kitabu hiki nililenga kumbadilisha mwanamke. Kitabu hiki nililenga kuibadilisha familia. Kitabu hiki kimeokoa watu wengi sana. Yaani ingekuwa shuhuda ni utajiri, mimi ningekuwa bilionea. Natamani sana usome hiki kitabu. Nafahamu ya kwamba elimu yangu inaweza ikawa na mkanganyiko kichwani mwako, ni kwa sababu hauna maarifa ya kutosha. Soma hiki kitabu. Ni kitabu kikubwa, lakini ukitenga muda unaweza kufanikiwa kukisoma. Kila siku soma chapter moja, kitabu hiki unakimaliza. Kila siku soma chapter moja, kitabu hiki unakimaliza. Utajifunza katika kitabu hiki sayansi ya vyakula, vyakula vya wanga, mafuta, protini, vitamins, madini, cholesterol, vyote hivyo vimefundishwa kwenye hiki kitabu kwa kina, sio kwa lugha nyepesi nyepesi, ila nimeandika kwa Kiswahili. Umenielewa? Nimekiandika ili kuhakikisha kwamba kila mwanamke anakuwa na uelewa wa vyakula, jinsi gani vina uhusiano na magonjwa. Utajifunza pia sayansi ya magonjwa yote ya lishe, yaani magonjwa mengi ambao wagonjwa wengi ambao nimekuwa nikiwahudumia, sayansi yake nimeiweka kwenye hiki kitabu. Lakini pia utajifunza jinsi ya kuandaa chakula bila kuiuguza familia yako. Kitabu hiki ni muhimu sana. Kitabu hiki pia kitakufundisha jinsi ya kuunda sahani ili ule uwe na afya njema, na kitakufundisha pia wakati gani ule na wakati gani usile hivyo vyakula ambavyo umejifunza kwenye hiki kitabu. Kitabu hiki ni muhimu sana, ningetamani kila mtu ambaye ananisikiliza awe nacho nyumbani, na si kama pambo, akisome. Ni kitabu kizuri sana, kinapatikana zaidi ya mikoa 15. Kama wewe unakihitaji, chukua namba zilizoko hapo chini ili uweze kuwasiliana na mawakala wetu upate nakala ya kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi. Nitafurahi sana kama ukiacha maoni yako hapa kwa haya masomo ambayo nikitoa. Mungu awabariki. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Tunapatikana Mwananyamala, Dar es Salaam, mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Karibuni sana.